Wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Huyu hapa. Huyu hapa. Ni miongoni mwa mawakili 56 wanaomtetea Tundu Lissu, na huyu yumo. Amesoma sekondari, akaenda Ilevo, akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo cha kwanza nchi hii, akamaliza degree ya sheria, akaenda law school, akamaliza. Ameenda kugombea kijiji kwao, anaambiwa hajui kusoma na kuandika. Na tuna watu wanaitwa usalama wa taifa wanachekea mambo haya. Mnachoma nchi hii moto. Hasira mnazopata leo hii tunaambiwa kwamba chuo kikuu cha kwetu namba 1 kinatoa graduate asiyejua kusoma na kuandika, na maprofesa wapo kimya. Nchi gani? Mkwe wa rais Mchengerwa amekata wagombea wa Chadema 26,000. Alafu Mchengerwa anasimama anawatambia Watanzania, anasema yuko tayari kulinda nchi hii kwa gharama ya damu. Mchengerwa, wewe ulindi nchi hii kwa gharama ya damu, unalinda utawala wa mama mkwe wako. Msitutishe bana. Tunaposema haya wanatuwinda watuue. Sisi wengine tunafanya kazi hii kama watu tuliokufa juzi, na Mungu atatuweka hai. Wanataka tunyamaze ili wauze nchi hii. Inawezekanaje? Katikati ya utajiri watu wetu ni maskini, watu wetu hawana kazi za kufanya. Hebu fikiria hivi, hii ni nchi gani ambao wazee wetu wanapewa TASAF shilingi 30,000 baada ya miezi mitatu, na wanabebeshwa mawe, wanachimba mitaro, sijui wanafanya nini, shilingi 30,000. Sisi Chadema tumesema hivi, sisi Chadema tumesema hivi, nisikilizeni watu wa Moshi. Kila mtu, kila mmoja wetu anajenga nchi hii. Wewe mkulima, wewe ndio unayetulimia chakula, sisi tunakula. Wewe mkulima ndio unayewalimia wafanyakazi wa serikali, wanapata chakula, wanakaa ofisini. Wewe mkulima ndiye unayetulimia chakula, na sisi Chadema tunakaa hapa tunakula chakula kimetoka shambani kwako. Wewe fundi ujenzi ndio uliyejenga shule wanazotumia wafanyakazi. Wewe ndio uliyejenga hizo shule. Wewe fundi ujenzi ndio umejenga ofisi anayokaa rais. Wewe mchoma mkaa ndio uliyetuchomea mkaa, tukakaa nyumbani tukatumia mkaa wako, na wewe unajenga nchi. Na wewe bodaboda ndio unayetuendesha kwenye bodaboda yako, sisi hatujui kuendesha. Wewe dereva unaendesha lori, wewe ndio unayetuletea mizigo na sisi tunakula. Chadema tumesema kwa sababu kila mmoja anajenga nchi hii, ukifikisha miaka 60 kila Mtanzania atapewa pension ya serikali kwa sababu na yeye amehusika kujenga nchi hii. Sio watumishi wa serikali tu wanaojenga nchi hii, kila mmoja wetu anajenga nchi hii kwa namna moja au nyingine. Uongo kweli? Na kila mtu anastahili hifadhi ya jamii. Tutatoa pension kwa kila Mtanzania, tutatoa bima ya afya kwa kila mtu. Tunahitaji tubadilishe nchi hii, tunahitaji tusimamie rasilimali zetu zinazoibiwa, tubadilishe nchi hii, kila mtu aishi vizuri. Mungu alituleta hapa kwa makusudi yake, hakutuleta hapa kuteseka. Ndio maana akatufanya tukawa na dhahabu, tukawa na tanzanite, tukawa na nickel, tukawa na cobalt, tukawa na almasi, tukawa na makaa ya mawe, tukawa na chuma, kwa sababu Mungu alipenda tuishi vizuri. Nchi hii ina mismanagement ya hali ya juu, tusaidieni tuibadilishe. Ndio maana tunasema no reforms. Haiwezekani ndugu zangu, mechi ya Simba na Yanga alafu refari awe Haji Manara. Inawezekana hiyo? Au mechi ya Simba na Yanga alafu mshika kibendera awe Ahmed Ally. Itawezekana hiyo? Atawaambia watu wa Simba kaeni kule kule, hakuna offside. Kwa hiyo goli lolote mimi nakubali tu ni goli. Uongo kweli? Leo wanataka twende kwenye uchaguzi ambao Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe kwenye hiyo neki. Mnakubaliana na huo ujinga? Sisi Chadema tumekataa. Sisi Chadema tumekataa. Nyie Moshi mnasemaje? Nyie Moshi mnasemaje? Nyie Moshi mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono msimamo wa chama? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Wote mnaunga mkono? Wote mnaunga mkono? No reform! Moshi, no reforms!
No reform. Huo ndio msimamo wa chama, ndio msimamo wa nchi. Tunataka tubadilishe nchi hii, tutendeane haki. Uongo kweli? Na kwa sababu wamefuta ruzuku yetu, tunataka defiance. Yaani tuwaoneshe hatuungi mkono hicho walichokifanya, na chama hiki kitaendeshwa na wananchi. Na wameunda chama chao kikaragosi. Mimi sitaki kukizungumza. Lema amekisema vizuri. Sasa waonesheni kwamba pale moyo wako ulipo, pale hazina yako ilipo, ndipo moyo wako ulipo, na hapo ni Chadema. Haya, DJ.